Picha linaanza, kunaonekana kuna njemba hapo imebananishwa kutokana na matukio ambayo imekuwa inafanya. Maana ni siku ya harusi, lakini siku hiyo kunaonekana kuna mabi harusi wawili. Mtazamaji, twende pamoja katika mzigo huu. Huyu Bishosti anaitwa Tana na hapa anapokea simu kutoka kwa mpenzi wake. Mpenzi wake akawa anamuuliza kama kuna uwezekano wakaweza kukutana weekend hiyo, lakini katika maongezi yao ilionekana itakuwa ngumu sana, kwa sababu kila mtu anaonekana alikuwa na majukumu, na hapo ikawa ni kikwazo kwa wao kuweza kuonana. Lakini wakati wa maongezi yao inaonekana rafiki yake jamaa huyo hakuwa anakubaliana kabisa na yale maongezi aliyokuwa anaongea. Baada ya hapo akawa anamuuliza, hivi rafiki yangu uko sawa kweli? Unafikiria vizuri? Nafikiria. Unaongea nini hivi? Huyo mwanamke angesema nakuja, unajihisi ungekuwa katika hali gani? Ndio maana nimetaka kujua ili niweze kujua ninaweza nikajinasua vipi. Movie inaitwa What a Weekend. Twende pamoja mtazamaji. Siku inayofuata huyu Bishosti wa kuitwa Tana anafika ofisini, anakutana na bosi wake. Bosi wake akawa anaongea na simu. Simu hiyo inaonekana ilikuwa ni simu ya muhimu sana. Baada ya maongezi ya simu, bosi wake akamgeukia Tana na kumwambia, Tana, unajua kuna kazi ya kiofisi ambayo nitakiwa niende, kwa hiyo unatakiwa uende wewe badala yangu. Lakini bosi, hakuna cha lakini, unatakiwa uende, hivi vitu ni muhimu sana. Wewe unatakiwa uende Abuja, mimi natakiwa niende South Africa. Kwa hiyo haya mambo hatuwezi tukatenganisha, kila dili nalihitaji kwa ajili ya kampuni. Kwa hiyo jiandae, kesho utaondoka. Haina shida bosi, nitafanya hivyo. Sawa. Wakaagana pale. Huyu Tana baada ya kutoka hapo moja kwa moja akasafiri akafika mpaka Abuja. Alivyofika Abuja, bosi anampigia simu anamwambia kuna mabadiliko, kuna dharura imetokea, kwa hiyo hicho kikao hakitafanyika. Lakini bosi, mimi tayari nimeshafika Abuja. Sawa, umeshafika Abuja, ila unaweza ukaenjoy tu ukafanya kama ni weekend yako hiyo ukapumzika, tutaonana Jumatatu ofisini. Kwa hiyo pumzika, utulie, urelax. Sawa bosi, haina shida. Baada ya maongezi hayo, ikabidi Tana achukue chumba katika ile hoteli. Kumbe katika ile hoteli ndio huyu jamaa yake anaitwa Jedi amefikia katika ile hoteli, na anaonekana kuna siri nzito ambayo jamaa anaificha, siri ambayo itaenda kufichua kila kitu na itaenda kumharibia mahusiano yake. Lakini jamaa akiwa na rafiki yake akawa anamuuliza rafiki yake, hivi unafikiri kwa nini mimi nimeamua kumwoa huyu mwanamke? Hapana, sijui. Yani wewe niache, unajua hivi ni vitu vya siri, utavijua tu, hakuna jambo ambalo linajificha, kila kitu kitakuwa wazi. Jamaa yake akawa anamuuliza, ila najua kabisa unampenda Tana, kwa nini sasa unataka kumwoa hivi? Wewe hujui rafiki yangu, hujui, utajua tu. Basi pumzika, unajua kesho tuna siku nzito sana, kwa hiyo tunatakiwa tulale na tuamke mapema. Jamaa akiwa chumbani kwake, mara anapitishiwa kimemo chini ya mlango. Alivyoenda kukichukua kile kimemo, akausoma ule ujumbe uliokuwa umeandikwa, alishtuka sana. Ikabidi jamaa aende kuangalia mlangoni, achungulie vizuri, kuna nani ambaye amekitupia kile kimemo na ana maana gani kutupia kimemo kama kile. Baada ya kuchungulia kwa nje, hakuona mtu yoyote, ikabidi arudi ndani aendelee kukisoma vizuri, huku akiwa anatafakari kuna kitu gani kinatokea. Baada ya kukiangalia kile kimemo, kinaonekana kilikuwa na maneno ambayo alikuwa anamtishia Amani. Hakuweza kukaa kwa amani tena baada ya kuwa amepata ujumbe kama ule. Wakati Jedi akiwa na marafiki zake wakienjoy siku ya mwisho ya ubachela wake, huku pembeni kukawa na mwanamke anaonekana akiwa anafurahia na vibe ile lote, vibe la kutosha. Jamaa ikabidi amsogelee. Alivyomsogelea yule mwanamke akamwambia, twende tukaongelee chumbani, hatuwezi tukaongelea hapa. Una shida gani we mwanamke? Hebu achana na mimi, nimekwambia twende tukaongelee chumbani, au unataka niamwage hapa? Kama unataka niamwage hapa sawa, ila mimi nakushauri twende tukaongelee chumbani, utanikuta chumbani kwako. Jamaa ikabidi amfuate yule mwanamke kule chumbani. Huku upande wa Tana amekutana na shoga yake, akanamwambia, unajua besti, nimekuja hapa, nilikuwa nimekuja kikazi, lakini sasa hivi nimekuja kupati, nimekuja kuvibe weekend hili. Unaongea vitu gani shogangu? Unajua kuna mambo yanaendelea hapa ambayo siyaelewi. Nimekuja, unajua boyfriend wangu anaishi hapa. We una boyfriend Tana? Na boyfriend, kwa nini unanionaje? Unanichukuliaje? Hapana, nilikuwa sijui haya mambo. Baada ya hapo shoga akapigiwa simu. Baada ya kupigiwa simu ikabidi shoga amwage pale, anamwambia shoga yangu, samahani sana, kuna vitu vya msingi naenda kuvisimamia. Unajua kuna shosti kesho anaolewa, kwa hiyo natakiwa nikamalizie mambo haya. Sawa best, hamna shida yoyote. Wakati wameingia mle ndani, huyu jamaa wa kuitwa Jedi anakutana na yule mwanamke. Yule mwanamke anamwambia, unajua Jedi naye kujua hauko hivi. Jedi nayemjua angekuwa amenifuata sasa hivi amenivamia. Hebu niambie mwanamke, unataka nini kwangu? Mimi na wewe tulishaachana. Tulishaachana, lakini nataka Naira milioni 20.
Una kichaa wewe mwanamke, na ila milioni 20 kwa kazi gani? Ah, kama utaki mwanamke wako ajue kama ulinibaka, ulimbaka pia na mdogo wangu. Ah, una ushahidi gani? Usijaribu, usinijaribu. Mimi niko vizuri, usinione wakuja. Na ila milioni 20 kesho, kabla ya kesho, au hakuna ndoa. Baada ya hapo yule mwanamke akaondoka. Tana akiwa zake mapokezi, mara uso kwa uso anakutana na Jedi, akamkimbilia pale, bebi uko hapa? Jamani wewe umefikaje hapa? Jamani bebi, nimekuja hapa kikazi, na wewe uko hapa kwa ajili gani? Unafanyaje? Jamaa kwenye kuulizwa ulizwa maswali pale akawa kama amepigwa ganzi, jamaa ikabidi ageuze mpira pale, usinitanie. Hebu niambie wewe umefuata nini hapa? Nimekwambia nimekuja hapa kikazi, lakini kazi inaonekana haijafanikiwa. Hapana, ulitakiwa nipigie simu. Bebi, hemu achana na hayo mambo tafadhali mpenzi. Hem, twende chumbani. Ah, ulitakiwa niambie mpenzi wangu, kwa nini hujaniambia? Twende chumbani tukaongea vizuri, sio ya kuongelea hapa haya mambo. Upande wa bibi harusi, bibi harusi yupo kama kawaida katika maandalizi. Wakati anafanyiwa maandalizi, huku upande wa bwana harusi kule napo kuna maandalizi yanaendelea. Wakati wa maandalizi hayo, bibi harusi anapokea simu, simu ambayo inamfanya arukwe na kichaa kutokana na yale maneno aliyoyapata katika ile simu. Bibi harusi akawa katika hali ya taharuki na hali ya kuchanganyikiwa baada ya kuwa amepokea ile simu. Katika simu akawa anaambiwa, bwana harusi huku afungue mlango. Unasema nini? Unaongea vitu gani wewe? Hebu acheni kabisa kunivuruga. Twendeni, twendeni. Akawachukua mashoga zake, mashoga zake wakawa wanamwambia, hem, tafadhali punguza hasira. Hapana, siwezi kupunguza hasira wakati mme wangu haonekani. Wakaenda moja kwa moja mpaka hotelini. Kufika pale hotelini, bibi harusi akawasha moto kweli kweli, akawa anawauliza, mme wangu yuko wapi? Tafadhali shemeji, hem tulia. Nitulia nini? Wewe ndio nilikupa usimamizi, wewe umepewa usimamizi umsimamie mwanaume huyu. Aya, ndio hivyo tunajaribu kumtafuta lakini haonekani. Mmeingia chumbani kwake? Hatujaingia chumbani kwake. Kuna nini kinaendelea? Kwani hoteli haina CCTV kamera? Zipo, tafadhali msinivuruge. Ikabidi waende moja kwa moja kuweza kuangalia kitu gani ambacho kimemtokea yule mwanaume, maana sio bure. Upande wa Tana huku, Tana anajaribu kumpigia yule jamaa wa kuitwa Jedi. Jedi hapokei simu. Ikabidi ajiulize kuna kitu gani kinaendelea. Baada ya kuangazangaza pale, Tana anakuja kugundua kumbe Jedi hakuondoka na ile simu. Simu aliiacha humo humo ndani. Wakati huo anasikia kelele kwa nje, ikabidi atoke kuweza kujua kuna nini kinaendelea. Amefika nje akakuta katika mlango mmoja kuna gongo kwa nguvu sana. Jamaa huko anatamani ardhi ipasuke aweze kujificha, lakini haitawezekana. Jamaa kwenda kufungua, mara anafuatwa, bebi, una shida gani? Tana naye kufika pale yale mazingira akamwona Jedi akawa anauliza, nani anamuita bebi? Unamuita bebi kwa sababu gani? Jamaa ikabidi aingie ndani akae, akawa kama amenyeshewa mvua, maana mambo yameharibika kweupe. Mabibi harusi wamekuwa wawili sasa, kila mtu anadai ana haki na uhalali juu ya huyu mwanaume. Shoga yake na Tana akawa anamwambia Tana, Tana, huyu ni rafiki yangu na huyu ni mpenzi wake ambaye anatakiwa amuoe. Nilikwambia nitakuja kukuchukua twende kwenye harusi. Harusi ndio huyu. Huyu ndio mwanaume wangu mimi ambaye nimekwambia ni mpenzi wangu na anataka kunioa. Jamani, basi huyu mwanaume ni mwongo. Huyu mwanaume ni tapeli, alikuwa anawagonganisha wote wawili, yani alikuwa anakusumbua wewe, anakudanganya na alikuwa anamdanganya vile vile shoga yangu ambaye anataka kumuoa. Inaonekana kuna kitu hakipo sawa hapa. Baada ya mwanamke kuonekana anawaka, huyu bidada wa kuitwa Ivy akawa anajaribu kumtetea jamaa. Bidada Tana akawa anamwambia, "He, mwache ujinga, unaongea vitu gani? Tunagombania huyu mwanaume ambaye ni nyoka, ambaye haeleweki. Yaani amefanya tunagombana kwa sababu yake. Huyu mwanaume ni mpuuzi. Huyu mwanaume hana maana yoyote. Yaani huyu mwanaume jana alikuwa na mimi usiku kucha, sasa hivi asubuhi hii anataka kuoe wewe wakati jana amelala kifuani kwangu. Yaani huyu mwanaume ni nyani kabisa, hakuna mwanaume hapa. Yaani ni mwanaume wa hovyo sana. Baada ya kunifanyia mambo yote haya, unajua wewe ni mjinga." Huyu mwanamke naye wa kuitwa Ivy akawa anatetea kwa upande wake, anasema huyu mwanaume ni mwanaume wangu na atanioa. Yaani mimi naweza nikapiga simu moja tu mambo yote yakabadilika, usinichukulie poa poa hivi. Kwa hiyo wewe unajivunia kwa ajili ya mali zenu, mali za nyumbani kwenu. Huyu mwanaume ni nyani, yaani huyu mwanaume ni mpuuzi. Tuone sasa kama hiyo ndoa itafungwa. Hakuna cha ndoa hapa, siwezi nikaruhusu ndoa ikafanyika hapa. Wewe unaongea vitu gani? Na hapa nilipo na ujauzito wako, na ujauzito wangu. Ujauzito wapi? Na ujauzito wako, hebu achana na mimi. Unajua wewe mwanamke ni mjinga, hujawahi kunipa chochote. Huyu mwanamke amenipa kila kitu. Mwanamke baada ya kusikia yale maneno akageuka. Kwa hiyo Uko na mimi kwa sababu ya mali zetu, hujawahi kuwa na mimi kwa sababu ya kunipenda. Hapana mpenzi, usimsikilize huyo mpuuzi, mimi nakupenda. Unaongea nini we mwanaume? We bana mwanamke, achana na mimi, mimi nakupenda wewe hivi, simpendi huyu Tana. Mimi nipo tayari kuwa na wewe katika maisha yote, usisikilize wagombanishi. Kwa hiyo mimi sasa hivi unaniona sifai, mimi sina maana hivi, hebu achana kabisa na huyu mwanamke, mimi naomba tukaendelee na mipango yetu ya ndoa. Jamaa akaonekana kuziba kabisa, kutaka tena mazoea na Tana, maana aliona kabisa Tana anaweza akampeperushia ndege wake. Kwa hiyo wakawa anajiandaa sasa hapa. Jamaa ikabidi ampange vizuri, akawa anamwambia wewe ndo mwanamke pekee ambaye nakuhitaji katika maisha haya. Sihitaji kurukaruka, sihitaji kona kona. Sawa, nakiri yule mwanamke nilishawahi kuwa na mahusiano naye, lakini sio kivile, ni mahusiano lakini sio mahusiano yenye uzito ule. Kwa hiyo wewe ndo mwanamke anayekupenda, nahitaji uwe mwanamke wangu, nahitaji uwe mama watoto wangu, nahitaji uwe kila kitu kwangu. Kwa hiyo mpenzi, naomba unisikilize mimi, naomba tujiandae twende kwenye harusi yetu. Sawa mpenzi, hamna shida. Mwanamke akaonekana kuingia laini kabisa na kuamini maneno ya yule jamaa aliyekuwa anamwambia. Wakati huo wakiwa katika yale mazingira wanavalishana ili waweze kwenda kwenye harusi, huyu bidada wa kuitwa Tana naye anafika katika hayo mazingira, anasema na mimi niko tayari kwa ajili ya ndoa. He, kasheshe hii sasa. Nimeshavaa gauni langu, nahitaji kwenda kuolewa. Baada ya hapo mama yake na Tana anapiga simu anamwambia mama, tayari ni ndoa huku, natakiwa niolewe. Hii mwanangu, mbona hukuniambia? Ndio hivyo, ni ghafla tu. Kwa hiyo nahitaji mama uje. Hivi akakasirika kweli, akamwambia sahau kila kitu, sahau kila kitu nilichokwambia, na hakuna pesa yote unaweza kupata kutoka kwa babangu. Hivi akaondoka akiwa na hasira. Baada ya hivi kuondoka, Tana ikabidi amuulize saa jamaa, hivi wewe mwanaume nimekukosea nini? Nakupenda Tana. Unanipenda mimi? Hebu niache. Wewe mwanaume ni nyoka kweli. Yaani wewe mwanaume ni wa ajabu. Yaani kule ulikuwa unatetea kwamba unampenda, na upande wangu umerudi sasa hivi unageuka unanipenda. Aisee, wewe mwanaume ni mjinga. Sijawahi kuona mwanaume mbwa kama wewe. Sikiliza, mimi na wewe basi tunaachana. Yaani tumeachana hivi, umekosa kule na unakosa kwangu. Ndicho kitu nilichokuwa nataka. Haiwezekani ukaniharibia maisha yangu ukawa na furaha. Tana, vipi kuhusu mtoto wetu? Sahau kuhusu mtoto wetu, mpuuzi wewe. Baada ya miaka kadhaa kupita, jamaa amekutana tena na Tana. Hii mara nyingine jamaa amejipanga sasa, anataka kueleza kila kitu kwa Tana. Akawa amemletea zawadi pale. Tana akawa anamwambia, hivi wewe bado tu unaendelea kunifuatilia? Ah, unajua Tana, nilikosea kipindi kile, nimekuletea na zawadi. Ah, umeniletea na zawadi. Ah, yani hii ni roho nzuri sana, una roho nzuri sana wewe mwanaume, lakini kwa bahati mbaya mimi na mpenzi. Unasemaje? Mara jamaa yake akafika pale. Baada ya kufika, Tana akawa anamwambia tumeletewa zawadi na huyu mwanaume anaonekana ni mtu mkarimu sana. Ah, asante sana bwana, asante sana, huyu ni mke wangu, tunapendana sana. Baada ya hapo jamaa akaona yeye, msiniletee dharau. Jamaa akachukua zawadi yake. Baada ya kuchukua zawadi yake, wakaondoka pale wakiwa wameshikana, na huo ndio unakuwa mwisho. Jamaa amekosa pote.